TV bana sana sana kwa Vunja Bei Stores umenivalisha tonight, looking good yo, looking fresh, and that's how we do it. Niko pale muda huu na Coca-Cola, so onja msimu Coca-Cola, au sio? And feel good and feel amazing, you're on top of the world baada ya kuonja msimu Coca-Cola. As I told you, Sultan King ana video mpya tonight, yale yale, si ndio eh?
Yap.
Yes, nilisema sitaki kuona wasanii kutoka Zanzibar, acha niendelee kufanya nao interviews tu mpaka wanyoke mwaka huu. Ni kuwasema tu wasanii wote. Hamna tena msanii kutoka Zanzibar. Kila msanii ambaye anasema kutoka Zanzibar sasa hivi hamna. Wewe ni msanii.
Yap.
So fanya kazi nzuri. Sawa Sultan?
Yap.
Tumeshaelewa?
Yap.
Tumeshaelewana eh?
Yeah, tumeelewana.
Hamna msanii sio kutoka Zanzibar wala nini. Wewe ni msanii wa Bongo Flava.
Kweli. Ni mwanamuziki.
Wewe ni mwanamuziki wa Bongo Flava.
Yap.
Sijui wewe ni mwanamuziki au ni msanii?
Mimi ni mwanamuziki.
Eh.
Yeah.
Okay, that's good yo. Karibu sana kwenye show bana.
Asante, asante.
Yes, ana video mpya so tutaitazama baadaye. Uliona interview yangu nilofanya na nani yule? Rico.
Yeah, na Baisa Blue, yeah.
Na, unasema unaizungumziaje ile interview? Ni fair yale maswali niliyomuuliza?
Ah, kwa sababu umemuuliza yeye, siwezi kusema mimi ni fair au vipi.
No. Uliipenda interview uliichukia?
Interview nimependa.
Uliipenda interview?
Yeah, wewe.
Ulidhani nimemuonea sana kumuuliza lile swali kuhusiana na nyie?
Hukumuonea.
Was I right?
Sababu ni wajibu wako wewe kuuliza chochote kile ambacho kinamhusu mwanamuziki.
Ni sawa nilivyouliza kwamba wasanii ambao wanatoka Zanzibar, sio wasanii wa Zanzibar, wasanii wanaotoka Zanzibar, kwamba walikuwa wanalalamika sana kwamba hawapewi support, kumbe ni uvivu wao tu wenyewe kufanya kazi bora.
Yeah. Yeah, baby. Aha. Yeah. Kweli. Hilo ni yeah.
Nilipatia au nilichemsha? Unaruhusiwa kusema kama niliropoka, wewe sema tu.
No. Kitu kimoja unajua, mimi kawaida yangu ni mtu wa kufunguka. Mimi mtu namwambia chochote kile ambacho nahusika kumwambia, ambacho sio kitu cha kumvuzia mtu star.
Ndio uniambie. Wewe sema tu.
Lakini ukweli kwamba mimi nimependa masuala ambayo umemuuliza na maneno ambayo umesema ni swadakta.
Yeah.
Ila tu kuna neno dogo naweza
So tuache kusema ongezea, liongezee.
nikaongezea nikasema labda ungemuuliza ni mziki wenu ambao mnafanya au ni management zenu au ni nini?
Okay. Poa poa, haina noma.
Yeah. Yeah.
Tumetambulisha video mpya ya Sultan muda huu, lakini pia niko na Lulu Diva kwenye Friday Night Live yo. Karibu kwenye show mama. Inakuaje?
Poa poa.
Juzi nimeona wamekuja kufanya interview pale, na ulikuwa unapikia nje, visu viko nje, mwiko uko chini, unapika nje, na nikasema wewe unaishi kwenye nyumba yenye thamani ya milioni 100 unapika nje. Vipi? Au umetudanganya
Ah, nimwadanganya kuhusu nini?
kuhusu nyumba ya thamani ya milioni 1, au kama ulikuwa unapika pale nje kuonekana kama una uswahili sana kujipikilisha nje? Hata kwanza kupika unajua Lulu?
Yeah, najua kupika sana tena.
Okay.
I know how to cook, najua kupika sana vizuri tu.
Sasa kwa nini vyombo vya maana kama kisu, mwiko unaviweka chini kwenye sakafu?
No, ile ilitokea ni kwamba alikuwa anapika ni dada. Alikuwa anaandaa chakula, kwa hiyo alivyokuwa anapika mimi alikuja Daimelda, alivyokuja Daimelda akaniambia kwamba anataka kupiga picha. Kwa hivyo alikuwa anapiga picha akaniambia kaa hapo. Kwa mimi sikuangalia kwamba ile picha imetokeaje, kwamba kulikuwa kuna visu, no.
Ndio.
Alikuwa tu anapiga picha. So alivyozitoa ndo zikaenda hivyo. And I didn't even know kwamba zingefika huko.
Oh. You didn't know. Kwenye E-News kama unafuatilia show utagundua kwamba kuna topic kuhusiana na makalio ya Lulu Diva yamekuwa makubwa sana mwaka huu 2018. I don't know mmenotice vipi, labda baada ya photoshoot watu wakawa wanauliza makalio yako ni authentic, ni original au umeongeza? Bila hatujudge kwamba ni vibaya wewe kuongeza ya kupunguza, tukatujue tu kwamba ni authentic, ni real.
Yeah, makala yangu ni real.
Can I have a hug? Ah, hujanipa hug wakati umeingia kwenye show. Oh my God, Lulu.
Sawa jinga.
Yes, yo.
Yeah, ni real.
Sultan, umeona ni authentic hayo kweli wewe?
Nimeona original, kitu original, kitu perfect, kitu Zanzibar.
Kitu original. Yes.
Yap.
Kitu sasa.
Yeah.
Lulu Diva tuko naye kwenye Friday Night Live EastAfricaTV. Ametoa video mpya na niliambiwa wakati anaenda kushoot hii video, wakati anaenda kufanya shopping ya nguo, alikuwa mwangalifu sana kutokana na kwamba wasanii wa kike sasa hivi wanabidi wajistiri zaidi kwenye video. I hope hujajifunika sana mpaka unatoboa. Sasa maki kuna vitu vingine tunataka kuviona ma.
Na. Kwani pale kuna kitu gani hamjaona? Kuna ile scene ya mwisho kama umeiona, nimevaa gold.
Okay.
Everything was
Gold. Ah, una hela sana wewe.
Yeah, nimevaa nguo ya gold pale unaweza ukawa umeona kwamba ilikuwa nimejinani, lakini pia nilikuwa naangalia na theme ya wimbo. Huwezi tu ukakaa eti ujiachie kwa sababu umezoea kuvaa nguo fupi au umezoea kuvaa nguo za hivyo nasty. No, inabidi pia uangalie, je, wimbo wangu Inaendana na theme ambayo imo katika video.
Yeah.
Yeah, hicho ndo ambacho nilikuwa nakiangalia sana.
True that.
Yeah.
Kupitia Instagram ya Lulu utagundua kwamba anakimbia sana yale maswali ambayo yako challenging kwa wasanii wengi wa kike wa Bongo Flava wenye mvuto kama wake, kwamba we bana unaimba ili upate mabwana tu na vitu vingine kama hivyo na issues kama hizo. Wewe unachukuliaje comments kama hizo?
No, mimi nachukulia ni kawaida tu. Si mtu ameamua kuongea. Hamna mtu ambaye anakatazwa kuongea.
Watu wangapi so far umewablock kwenye IG yako?
Sikumbuki lakini ni wengi kidogo.
Wanafika 100,000?
Sijui toka nimeanza mziki, nimeanza kufahamika au toka nimeanza kuwa katika Instagram.
Ndio.
Toka nimeanza kuwa katika Instagram. No, 100,000 haiwezi kufika, ni wengi sana, lakini wapo ni wengi wengi ambao na block.
Aina ya mtu unayemblock ni mtu aina gani? Analeta kitu gani kwenye IG yako mpaka unamblock?
Na block kwanza akiwa anachukua picha zangu alafu anaenda kwenye magroup kuzidis, nikamgundua nitamblock. Mtu ambaye nimepost kitu changu alafu anajihisi ni yeye anaongelewa, nitamblock ili asiweze kuona, nimrahisishie kazi. Mtu mwingine ni yule ambaye anakuja ajui kitu anaanza kunitukana, anaanza kuongea shit, anaanza kufanya hivyo. Yaani akiwa amefika to the maximum, kwa sababu mtu mimi kunisema sidhani kwamba ni kitu big deal.
Yes.
Yeah.
Bana, TCRA wametupa mamlaka na haki zote Friday Night Live za kuongea ukweli ndani ya haya masaa mawili. Sisi tunaongea ukweli, hatuongeagi ongeagi, tunaongea ukweli tu, masaa mawili ya ukweli kabisa. Nishaisikia one time kwamba wewe na Gigi mmeshawahi kuchukuliana wanaume, lakini hiyo story ikaisha. Sasa hivi nataka kujua ni kwamba nyinyi ni wanawake wawili wazuri mnaopendwa kwenye Bongo Flava. Mpo tayari kuingia kwenye studio na kufanya chochote? Wakati tunaongea ukweli lazima pia watu wakuone.
Nini sasa?
Tukuone kule. Anatumia kamera gani hapa? Ile pale.
Huyu Malko ndo kakuambia uniambie.
Malcolm ndo nani? Mimi simjui. Unamjua Malcolm? Malcolm. Hapana. Mimi napenda na, mimi Gigi nimemtoa.
Lakini anyway, kuhusu
Wewe nimekuona unatoka. So basically, come on. I love to see you guys in the studio pamoja. I just want to know.
kwanza kabisa swala la mimi Gigi kunichukulia mwanaume wangu sijai kusikia. Yaani sijai kusikia. And kitu kingine, Gigi ni msichana ambaye nakubali kazi zake, anaimba, anajitahidi, anafanya vizuri. Sasa hivi ana kazi yake mpya, anafanya vizuri.
Yep.
And kama msanii tukikubaliana, tukiweka kwamba okay tunafanya kazi na tukiwa serious, why not? Na tunataka game yetu ya Bongo Flava kuifikisha mbali. Kwa mimi niko tayari kufanya kazi na Gigi na msanii yoyote ambaye yuko serious na ambaye atakubaliana na management yangu, kwa sababu saizi niko chini ya management. Kwa akiagree, mimi niko tayari anytime.
Safi.
Yeah.
Tunaenda kutazama video mbili hizi, Sultan pamoja na Lulu Diva muda huu kwenye Friday Night Live.
I can't believe, siamini macho yangu kuwa wewe. Wasema mina city, tunadeti na mahaba tele tele. I can't believe.
Yes, kabla hajaanza kuimba nilikuwa namuuliza kuhusiana na bosi wake wa zamani anaitwa Tausi yule.
Yo. Yeah.
Alikuwa na bosi wake bana, sasa bosi wake afahamu mkaza pia sasa
Ah.
sasa bosi alafu bado unamshughulikia mwanangu. Hapo kweli mtakuwa mnasimamia muziki kweli au kuna kitu gani?
Hapana kitu. Hapana kitu hiko, hapana kitu hiko, hapana kitu hicho.
So nikawa nasema labda ukimaliza kuimba nikuulize kuhusiana na yule bosi wako ambao pia alikuwa demu wako. Sasa bosi alafu pia demu wako akikwambia baby inabidi tuende kwenye interview, tulia, mimi ndo baby. Kazi hazifanyiki.
Hapana kitu hiko, hapana kitu hiko, hapana kitu hicho kabisa. Mimi na Tausi tulikuwa tunafanya kazi za kusaidiana kabisa, na mimi nilikuwa namuita dada kabisa. Tausi mimi hajawahi kuwa mtu wangu hata siku moja.
Okay.
Na baada ya kuona mimi nina uwezo wa kujisimamia mwenyewe, nikamwambia basi hapa inatosha. Chochote kile chake ambacho alichogharimu, ambacho alichokuwa hajarudisha, mimi nikathubutu kumlipa, nikaamua nijiendeshe tu maisha yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
That's good, yo.
Yeah.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Asante sana kwako ambao umetazama show. Bana, sana sana Coca-Cola, feel good, feel amazing, you're on top of the world. Onja msimu Coca-Cola. Asante sana pia kwa Vunja Bei Stores. Umenivalisha tonight, I'm looking good, I'm looking great. Kwa wale ambao mmeshaanza kufanya shopping kwa ajili ya Valentine's, nilikuonyesha koti ambayo nilikuwa nimevaa leo lina nyekundu na nyeupe. I don't know. Valentine's ni nyekundu, si ndio eh?
Yeah.
Na kama ambavyo unaona Lulu ameshajaribu kuanza Valentine mood yake kuvaa red.
Sultan pia he's got red going on right now.
Yeah.
Lakini Vunja Bei Stores pia wameshaleta zile products zao kwa ajili ya Valentines. Wameshaleta nguo kwa ajili ya Valentines za kike na za kiume, kuanzia viatu, jeans, sneakers, tops, kofia, kila kitu kwa ajili ya Valentines wamejipanga. Dondoka pale Vunja Bei Stores Sinza mida yoyote kuanzia kesho weekend, anza kufanya shopping yako kwa bonge moja la discount kupitia Vunja Bei Stores. Wacheke kwa Instagram @vunjabei_store. Sultan, asante sana kuja kwenye show. Unaweza kumcheck on Instagram kupitia
Bwana, asante sana. Yeah. Official Sultan King.
Yes, Lulu Diva pia she's on Instagram yao.
Yep.
Lulu Diva TZ.
Lulu Diva TZ.
Wasisahau linki ya nyimbo yangu inapatikana pale juu, wabonyeza waenda kuongeze views.
Yes, iko kwenye bio yake ya Instagram pale juu. Umeona bana? That's Lulu Diva yo.
Yeah, hata mimi pia naweza kuambia hii ilikuwa ni surprise kwa sababu ya Valentine Day, lakini pia kuanzia Jumatatu rasmi ndo ngoma itakuwa YouTube, kwa sababu sasa hivi mimi nyimbo zangu nauza kabla ya kutoka.
Ah, that's good yo.
Ya, nimefikia hatua hiyo ya. Nyimbo yangu kabla haijatoka tayari imeshanunuliwa, nafanya biashara nyingine.
Okay. Okay.
Yeah.
Bana, sana sana kutazama show, stay tuned kwa ajili ya Dadas, ni show mpya Jumatano ya tarehe 7 mwezi wa pili mida fulani saa 5 kamili za asubuhi. Anza kuitazama hiyo show. Dea.
Square Music.
East Africa Radio.
Chupa ung'ati kwa meno, naomba akupe salamu. Domo kama msume.